Crazy Rocket now available on PMBet.
Shukrani kwa pole, lakini pia nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na tunatakiwa tushukuru kwa kila jambo. Basi tulijipanga vizuri against timu yenye uzoefu, against timu yenye uwekezaji mzuri, na sisi tukajitahidi kuiangalia ile timu kimbinu. Of course kuna sehemu tulifanikiwa, tulipata nafasi hatukuzitumia. Wenzetu kimbinu wakafanikiwa kupata nafasi wamezitumia. Kwa hiyo katika mchezo wa mpira kuna matokeo aina tatu: kuna kushinda, kutoa sare au kufungwa. Kwa hiyo bahati mbaya, bahati haikuwa kwetu leo, lakini nawapongeza vijana wangu nikilinganisha na kikosi cha wenzangu na uwekezaji wao, naweza kusema vijana wamejitahidi, sina cha kuwalaumu. Tutakwenda kujipanga mechi nyingine zinazokuja, tutawapa mbinu kwa opponent anayefuata. Hii imeisha, tutajipanga kwa nyingine zinazofuata.
Nini kilikuwa kigumu kwa vijana wako? Kipindi cha kwanza mmeruhusu goli moja, lakini kipindi cha pili pia mkaruhusu goli.
Ndio kama nilivyosema kwamba ni mbinu, tumecheza kwa mbinu, tulikuwa tunajaribu kuweka mitego yetu, nafasi zikapatikana, lakini nadhani umeona bahati mbaya Selemani kuscore, Kiimbo alipata kuscore, pengine zingetokea wamescore, labda mechi ingekuwa sare au pengine ingewapa confidence zaidi tungeweza kushinda. Kwa hiyo ni bahati mbaya imetokea, ndio mpira jinsi ulivyo. Kuna wakati unaweza kama umeipanga vizuri lakini ukapotea kidogo, wenzio wakaitumia nafasi. Kwa hiyo ni mbinu tu. Yeah.
Kwa namna gani umeridhishwa na kiwango cha wachezaji wako?
Nashukuru ni vijana wasikivu, vijana waelewa, wanajituma tunapowagaia mazoezi yetu na upendo walionao pamoja, wanasaidiana vizuri, kwa sababu kikosi chetu kikiangalia, nikizungumzia Fountain Gate Singida ilivyokuwa ile ya kwanza na sasa hivi wachezaji waliobakia ni kama sita. Sasa kama unapata muunganiko kama huu, usiposhukuru mwalimu utakuwa mtu ajabu. Unawaelekeza vijana alafu wanaanza kupata combination moja kwa moja na timu inatokea, matokeo tunapata, kuna matatizo yapo, tunaendelea kuyafanyia kazi. Na wapongeza vijana wamepambana.
Shukrani sana mwalimu.
Asante.